Angependa kumfahamu Jamesndeda ni nani na kulikoni yuko hapa leo.
Jamesndeda ni Mkenya. Mimi nimezaliwa Kenya, nikasomea huko, nikakua huko na nikafanya kazi Kenya. Nilikuwa nafanya na shirika la ubalozi Amerika kule Nairobi, na ikafika wakati nikaenda biashara yangu. Kwa hivyo mi ni mfanyi biashara.
Na kulikoni na masuala ya kukabiliana na ugaidi? Yaani ilikuwaje ukajitumbukiza kwenye haya masuala ya kukabiliana na ugaidi?
Hii masuala ya kukabiliana na ugaidi, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa mwathiriwa, nilikuwa katika ubalozi wa Amerika. Na wakati huo,
Mwaka gani?
mwaka wa 1998, ubalozi wa Amerika uligongwa na magaidi. Nilikuwa nafanya humo na mwenyewe nilipata maumivu kidogo, nikapoteza marafiki
Pole sana.
ya wala watu ambao tulifanya nao, na kulingana na shida ambazo niliona waathiriwa wanapitia, shida za matibabu, shida za kujimudu kimaisha, kwa sababu wengi wao walipoteza wale ambao wana tegemeo lao haswa, na wale ambao wamepitia katika maumivu kama hayo sana sana huwa na madhara mengi, madhara ya kimwili, kimawazo, wengine hupoteza maisha na maisha yao huwa yamesambaratika, na hutaka watu waje pamoja wasikizwe. Kwa hivyo ilifika wakati nikatengeneza shirika ambalo inaitwa Victims of Terrorism Organization Kenya, na lengo letu haswa ilikuwa ni kujaribu tuone vile tutaweza saidia waathiriwa wa mhanga wa mikasa kama hizo, na pia tuzungumze na serikali na mataifa mbalimbali ili waone vile wanaweza sitisha mambo ya ugaidi duniani.
Na kwa hiyo kupitia hilo shirika lenu, aina gani ya usaidizi mnawapatia wahanga na hata wale waliokuwa wanategemea wale ambao walipoteza maisha?